Nipo kisiwani, nipo kisiwani,
Nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu
nipo kisiwani, nipo kisiwani.
Samahani, nimekuita ofisini kuhofia hali ya mama. Kwa jinsi inavyoonekana huyu binti amebakwa.
Una uhakika na daktari?
Ndiyo, ni kwamba binti alikuwa bado na usichana wake. Sasa nahofia atakapoamka atakubaliana na kilichomkuta. Tumuombe Mungu asiwe ameambukizwa maradhi ya aina yoyote.
Haya, basi nashukuru daktari.
Haya, karibu.
Mama,
Be.
Farida anaendelea vizuri. Na pia mimi kuna jambo ambalo linaendelea pale nyumbani sijaliweka sawa. Inabidi niwahi mara moja. Sawa. Hii hapa. Hii utanunua chakula. Mwasi, nafuatia mama pamoja na dawa, sawa?
Sawa.
Sawa. Alafu tuzungumze.
Sawa.
Sawa mwanangu, lakini usichelewe kurudi, maana hatujui Farida ataamka muda gani.
Sawa, sawa, haina shida.
Aya.
Basi. Sasa unasikia? Kuna kitu nataka nikwambie, ila sitaki mama asikie kabisa. So unaweza ukajizuia. Sitaki mama asikie hata kidogo.
Kuna nini? Mbona nitishe hivyo?
Ah, umeshaanza sasa. Unaweza kujikaza?
Sawa, niambie.
Sasa sikia. Farida kabakwa. Ah, unaona sasa. Mwombe utulie. Usimwambie mama. Na hapa sijui akiamka itakuwaje. Kwa hiyo tulie, wakae na mama pale, mama anakunywa dawa zake pale, sawa. Tulia naye, usimwambie chochote. Ngoja niende nyumbani, baadaye tutajua hali iko vipi. Tutaendelea, sawa?
Karibu. Mbona tunamshana mapema yote hii? Kuna shida gani?
Hakuna shida yoyote. Pia samahani kwa usumbufu. Ujio wangu nimekuja kumchukua mwanangu.
Na mkeo je? Yaani uje umchukue mtoto bila mama? Hamisi, una shida gani? Sasa sikia nikwambie. Kama lengo lako kuja kumchukua mtoto bila mama, hapa hatoki mtoto peke yake.
Lakini dada, huyu mwanamke siku moja atakuja kunipa kesi ya mauaji. Tena kweli nakwambia.
Hamisi bwana, usinitishie nyau. Mimi mtu mzima ujue. Alafu nahisi kuna vitu umevisahau. Wakati mnatakana na huyo mwanamke, mimi nilikuwepo. Eh?
Nilikuwepo? Acha hizo wewe. Mwajuma! Mwajuma! Hebu tokeni nje na mtoto, mume amekuja kuwachukua. Fanyeni haraka. Nenda, nenda.
Naomba.
Ha? Eti anataka kumchukua mtoto bila mama. Mimi mwenyewe maisha yangu vipengele hapa. Ah, na waende zao.
Farida binti yangu, natumaini unanisikia. Ninachojua ni kwamba mama yako nakupenda sana binti yangu. Amka ili tucheke tena binti yangu. Uniambie angalau ni nani aliyekutenda haya na ni kwa nini? Kwa nini akuumize Farida wangu? Oh.
Sikia, mimi hiyo kazi yako siwezi kuifanya, maana sasa nimechoka. Yaani unazidi kunipa kazi ambazo hazikunileta huku, na pia muda wangu wa kuendelea kuwepo huku umeshaisha.
Mbona nataka tufanye hili jambo kiugumu? Kama pesa nitakuongezea. Kumbuka hakuna mtu mwingine yeyote anayeweza hizi kazi zaidi yako, na hakuna mtu mwingine tuliomtengeneza kuwa karibu na Samu zaidi yako.
Acha kunifanya mtoto. Kwani hiyo kazi unataka nikufanyie, nani mwingine anijua zaidi yako? Kifupi, nimeshajua tamaa zako. Kazi iliyonileta huku ni kumsaidia Sam kurudisha kumbukumbu na si vinginevyo. Hiyo kazi unataka kuanzisha ya kuzidi kumpotezea kumbukumbu, mtafute mtu mwingine na sio mimi. Ondoka nyumbani kwangu.
Kisiwani nachungwa natizamwa hali yangu
Nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani.
Aya, oh, oh, oh. Matatizo mwenzake matatizo Japo huambatana furaha.
Nafahamu ilivyo ngumu mtu kuelezea matatizo aliyomkuta. Hata hivyo nilikuwa natamani mimi na wewe twende nyumbani kwangu ili unielezee vizuri. Sema tatizo na mambo mengi yananisumbua. Mimi pia kwenye familia yangu na majukumu kadha wa kadha, yote yananihitaji mimi. Ila ikiwezekana nitakuja na familia yangu huku. Au pia nitaangalia kama inawezekana uje tusaidie baadhi ya mambo pale nyumbani.
Kwanza nikupe pole kwa magumu yote unayopitia, lakini pia najihisi kama kukuongezea mzigo. Kiukweli najihisi kama kukuongezea mzigo.
Sidhani. Kwa sababu ni basi tu mambo yamekuwa mengi, yananizidi kadha kadha. Lakini nachofurahia kwamba kwa kiasi chake sasa hivi nimeweza kufahamu baadhi ya vitu kuhusu wewe.
Ah, Festo. Ha? Umesema kabisa unakuja on time unarudi mzee wangu mpaka sasa hivi. Na ukumbuke jioni una safari ya kurudi kisiwani. Eh? Ah. Samani. Naitwa Dani. Rafiki yake na Festo hapa. Na pole sana kwa matatizo, maana Festo alinielezea kila kitu.
Nashukuru kukufahamu. Naitwa Riziki.
Asante.
Haya bwana Riziki, huyu ni mwacha kwenye gari alikuwa anaongea na simu. Ndio maana bado tuko naye hapa. Kwa hiyo usimuone kama ana haraka haraka, ndo kawaida yake. Akiamua kuchelewa huyu. Riziki, kama tulivyoongea. Sawa. Kitu ondoka.
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mimi nilofanana nacho kiza, maana mapenzi haya yananiadhibu mpaka sasa nakosa jawabu.
Mwasi,
Hata elimu yangu imekuwa fimbo nayo imenichapa. Ah, mwenye mdizi wake nimerudi kula mbivu.
kuna tatizo limemkuta shemeji Farida?
Baada ya vipimo imegundulika kuwa Farida alibakwa.
Do, maskini shemeji Farida ana hali gani? Pole sana mke wangu, nimeshaanza uchunguzi wangu wa kimya kimya. Naamini muda si mrefu tutampata mpakaji,
Umeanzaje kufanya uchunguzi bila polisi?
kwa sababu siwaamini. Yaani siamini mtu yoyote hapa kisiwani kutokana na tatizo lilomkuta shemeji Farida, yaani hata hao polisi, yaani sikuelewa kabisa maswali waliokuwa wananiuliza. Naomba tulie, sawa mamangu?
Sawa,
Ehe, mama yuko wapi?
yupo ndani.
Yuko sawa lakini.
Riziki, karibu nyumbani, karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu. Huyu mke wangu. First lady. Huyu mgeni wetu anaitwa Riziki, tutakuwa naye hapa nyumbani.
Kaka, una nyumba nzuri, pia una mapambo mazuri sana. Pazuri.
Karibu.
Wapi? Mbona nataka kukaa hujakaribishwa na mama mwenye nyumba? Eh? Mpaka nitakapokuambia kaa ndo utakaa.
Una maana gani kusema hivyo?
Na maana gani eh? Hmm? Unataka nimkaribishe Mtu ambaye simjui, simfahamu, unataka nionyeshe ukarimu? Ukarimu upi?
Okay. Anaitwa Riziki. Mgeni yetu, tutakuwa tunaishi naye hapa ndani, tutakuwa kusaidia mambo madogo madogo.
Hivyo tu inatosha. Hivi Festo, unanichukuliaje? Kwa sababu wewe ni mwanaume, unaamua kumleta mtu ndani ya nyumba yangu bila ridhaa yangu, unanichukuliaje?
Husna, inatosha. Nimechoka, sitaki kupigana kelele na wewe, sawa? Kama wewe una namna nyingine ya kupokea wageni humu ndani, it's okay, utawapokea siku nyingine, lakini kwa leo inatosha. Riziki, twende kaonyeshe chumba chako.
Kwa hiyo Dani umefurahi? Rafiki yako mimi ananizalilisha hapa, wewe umefurahi. Unaamua kucheka.
Shemeji, mimi hayo hayanihusu, mtamaliza wenyewe. Kwanza naondoka. Naomba nikutakia usiku mwema. Mama mwenye nyumba. Bye. Usiku mwema.
We Festo!
Nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu.
Dokta, dokta.
Kuna nini mama?
Farida ameamka lakini anaongea vitu vya ajabu.
Msirudi mimi, sitaki, sitaki, sitaki. Sitaki mtakuja. Toka, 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 toka bwana. Sitaki mtanipeleka. Msinipeleke, mimi sitaki kwenda kutembea yangu, sitaki toka. Tokeni bwana, mimi sitaki.
Farida binti yangu.
Wewe usisogelee. Toka! Toka, usije kunishika mimi, sitaki, sitaki. Sitaki. Waone. Watanipeleka, sitaki. Watanipeleka. Ona. Toka. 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 Sitaki.
Binti yangu, umekutwa na nini? Niambie mimi mama yako.
Toka.
Mama, naomba twende nje.
Sitaki, toka, mtanipeleka, toka, toka.
Mama, nakuomba twende nje tukaongee mama.
Toka.
Mama. Twende tu tukaongee nje mama yangu. Twende mama, twende.
Tokeni, tokeni, tokeni. Nataka mnipeleke. Sitaki kutoa mwili wangu tena. Sitaki kutoa mwili wangu. Sitaki, tokeni. Sitaki.
Niambie. Niambie basi kuna nini?
Mama, nilishindwa tu kuambia toka mwanzo. Mama Farida amebakwa. Mama! Mama! Dokta! Mama! Mama yangu mimi. Dokta! Mama! Mama! Dokta!